Hapa bubu anatuambia kama ana mke na watoto wawili. Anatuambia kama ana watoto wawili kabisa, mmoja ni mkubwa na kutembea anatembea. Anatuambia wako kijijini kwao huko. Anatuambia kama watoto wake wako kijijini pale. Mtazamaji wa Simamia TV hapa kabisa tunaongea na bubu. Bubu kabisa anaongea kabisa, sio kama tuwachukulie boya boya. Unaona anaongea kabisa na wewe unaelewa anaongea nini hapa. Ngoja tuendelee na story yetu hapa na bubu. Nilikuwa namuuliza kazi anayoifanya hapa mjini. Bubu anatuonyesha sometime anabeba mzigo, sometime anaosha magari kule mbele. Ndio anakimaanisha hapa. Anatuambia pale anapofanyia kazi kwake pale, gari zinapishana, zinapishana akiwa anaosha, nyingine zinakuja, nyingine anazielekeza pa kupaki. Tunataka hapa mtazamaji tumuulize bubu kama anavuta sigara. Angalie tunamuulizaje sasa. Bado alikuwa bado anaendelea kutuelekeza ofisi anapofanyia kazi kwenye ofisi yake pale, kama kuna pamekarabatiwa vizuri kabisa. Haya, tunataka tumuulize kama anavuta sigara mtazamaji, angalia tunamuulizaje bubu, na wewe ujue namna ya kumuongelesha bubu. Anakataa kabisa kama havuti sigara. Anatuambia hata kilevi chochote hatumii, anakunywa soda. Ndio maana tumeelekeza hapa soda yenyewe alikuwa anaitumia yeye. Ngoja mtazamaji wa Simamia TV tukushukuru sana. Kipindi chetu hiki kitakuwa kinapita, sio bubu tu. Wapo hata vipofu utawaona, utawaongelesha, wanaongea. Hata ndege utamuongelesha ataongea. Na utaona kabisa ndege ameongea nini. Kama unaona bubu ameongea. Haya, karibu sana ufuatilie vipindi vyetu tena na usubscribe. Ulikuwa na Cloud.